Desemba 7, 2019 ni siku ambayo historia ya shule ya msingi Iseni B jijini Mwanza iliandikwa upya baada ya wanafunzi walioongozwa na mwenzao Salma Yasini kusimamisha msafara wa Rais Dr. John Magufuli ili kueleza yanayowasibu.
Katika madarasa tunakaa wanafunzi wengi. Pia tuna changamoto ya matundu ya vyoo.
Kitita cha shilingi milioni 5 na ahadi lukuki zikatolewa ili kuing'arisha shule.
Na mimi ngoja nichangie milioni 5. Na mimi nazitoa hapa hapa, hebu zishike mwanangu hapa waonyeshe.
Ni takribani mwaka sasa unakatika. Salma na wenzake wanajiona washindi, walichokitaka wamekipata.
Kauli yangu na maneno ya rais yamezaa matunda makubwa. Kwa maana ukifikia sasa hivi darasa la 7, la 3, chekechea na la 5 tumekaa katika majengo mapya, huku vyoo vikiwa vinaendelea kujengwa.
Japo haikuwa kazi rahisi kuusimamisha msafara wa kiongozi wa nchi, Salma anasema shida zikizidi zinaongeza ujasiri.
Siku ile kilichonipa ujasiri wa kuongea, tulianza kama mashindano, tulikuwa wanafunzi watatu ambao sasa hivi mmoja kwa darasa la 7, mwingine sasa hivi kwa darasa la 6. Tulikuwa tunapunga mikono. Sasa Mheshimiwa Rais alivyokuwa anapita, kwa maana yeye ni rais wa wanyonge, akaamua akasimama, pia akaja akatuliza shida yetu.
Iseni B sasa inaonekana mpya na ya kisasa. Achilia mbali vyumba vipya vya madarasa, ujenzi wa vyoo na ukarabati wa majengo ya kale, wadau waliona bado kuna mahali na pwaya.
Na kwa hiyo leo benki ya NMB imekuja hapa kuungana na wananchi kwa kuchangia madawati 50 kwa ajili ya shule ya Iseni.
Mkuu wa wilaya ya Nyamagana Dr. Phyllis Nyimbi anasema bado haitoshi, anawataka wadau wengine wa maendeleo kujikuna wawezapo.
Wananchi, wanafunzi, viongozi mnaonisikia hapa, kutoa ni moyo na sio utajiri.
Mwalimu Mkuu Donald Chakachaka anasema yaliyofanywa na serikali na wadau kwenye shule yake ni dhahiri yanahitaji majibu kwenye ufaulu wa watoto.
Watoto wetu watakaa kwa lesho ya dawati moja watoto watatu, lakini utawezesha kukuza stadi za kuandika, kusoma na kuhesabu. Sisi walimu tunasema KK3.
Hata hivyo siku hizi watoto wengi sana hawazingatii michezo, lakini wanazingatia sana masomo.
Bila shaka wapo watoto wengi wenye ndoto na matamanio kama ya Salma Yasini, mtoto wa darasa la 5 katika shule hii ya msingi Iseni B mkoani Mwanza. Mimi naitwa Innocent Alois wa Azam.